Nimemsikia mwenyekiti wa Kagera wa Umoja wa Vijana anasema Chama cha Mapinduzi kitatawala milele, lakini kwa kusema ukweli, Chama cha Mapinduzi kitatawala milele kwa kukubali ukweli. Chama chochote hakiwezi kutawala milele kama ndani yake kuna uonevu, ndani yake kuna chuki, ndani yake kuna ukandamizaji wa demokrasia, ndani yake kuna rushwa na ubadhirifu, ndani yake kuna mambo ya uzushi wa kuzushiana, mambo ya kutengenezeana ajali, mambo ya kuumizana, mambo ya kukata roho za watu. Hakuna chama kinachoweza kudumu namna hiyo, hata kama itakuwa ni baada ya miaka 100, lakini kitakufa tu, kitakufa tu. Kwa hili Chama cha Mapinduzi kiendelee kubaki kuwa bora, kiendelee kuwa chama dume, na sisi makada wa CCM tuendelee kukihami, tuendelee kukitetea chama chetu. Lazima chama chetu kikubali kukosolewa. Kukosolewa kukufanyi kukosa kwamba nguvu, yani kuonekana wewe sasa unadhalilika. Hapana. Ukishakuwa kwenye mamlaka, ukishakuwa kwenye unaongoza dola, wewe ndio una mamlaka. Unapokosolewa ni kana kwamba mashine inasafishwa. Ili mashine iende vizuri lazima isafishwe. Inawezekana vipi ukaendelea na safari hali ya kuwa mashine yako ina mapungufu? Inawezekana vipi? Inawezekana vipi ukawa na mashine ambayo inatembea lakini mashine hiyo ina mapungufu, halafu unaambiwa bwana, mashine yako hii ina mapungufu, ili mashine yako iendelee kufanya kazi inahitaji kurekebishwa, inahitaji kutengenezwa. Wewe unakataa utengenezaji, alafu unasema hiyo mashine itadumu milele. Haiwezi kudumu milele mashine ya namna hiyo, haiwezi kudumu milele. Kwa hiyo tuambie ukweli ambao wanakipenda chama chetu, wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Kuwa mwongo kamwe hakukufanyi kwa kada mzuri. Unaona kabisa hili jambo ni la kukemea, wewe unanyamaza. Unaliona hili ni jambo la kurekebishwa, wewe unasifia. Unasifia uovu. Unajiita kada wa Chama cha Mapinduzi, wewe unasifia uovu. Unasifia uovu wazi wazi. Yaani unaona kwamba wewe kwa kuwa tu ni chama tawala basi uovu kwako ni chakula. Kama kweli tunataka tumlinde rais wetu, tukilinde chama chetu, tuwakatae watu ambao ni wanafiki. Hao hata wengine wanaosifusifu, wengine ni wanafiki. Hukatazwi kusifu mambo mazuri yanayotokana na chama chako, ni jambo zuri sana linalopendeza, lakini unasifia kitu gani? Je, unasifia kheri iliyofanyika, jambo zuri lililofanyika, au unasifia hata uovu? Au unasifia, unaona kabisa hapa kibinadamu, hili ninaloliona kibinadamu, kwa vile ulivyozaliwa tu, ukilitazama tu unaona mbona hili jambo limekaa vibaya sana, hili jambo halifai. Kwa hiyo hili tukilinde chama chetu, tuendelee kukifanya kuwa ni chama bora, chama chenye mvuto. Basi tunatakiwa hata angalau siku tukiongea jambo bila kutumia nguvu yoyote, bila kutumia nguvu yoyote, nguvu ya fedha, nguvu labda ya vitisho, tukatumia tu namna tunavyoongoza taifa letu vizuri, tunavyotekeleza ilani inayotokana na chama chetu, wananchi wakaona namna vile ambavyo chama kimeweka utaratibu wa wananchi kuwa na furaha. Huwezi kuwafurahisha wote, lakini kuna mambo muhimu, mambo muhimu: demokrasia ya kweli, utawala bora, heshima kwa watu, haki ya kuishi, kuondokana na makundi mabaya mabaya ya vituko, mara mtu katekwa, mara mtu kauliwa, mara mtu kapewa sumu, mara yani haya mambo yakawa hayapo, yakabaki mambo hayo kwamba leo maisha kidogo magumu, riski zimepanda, zimepungua. Hayo ni mambo Mungu mwenyewe kayapanga, lakini mambo ambayo yanahusu utu wa mtu, lazima kama Chama cha Mapinduzi tuhakikishe tunafanya kiwe kitu nambari moja katika taifa letu. Na nchi ikiwa hivyo, wapinzani watakuwa na hoja zao za barabara na nini, ndio watabaki na hoja hizo. Leo unampa mtu hoja kubwa kama hoja ya haki ya kuishi, kwamba kuna matukio ya utekaji yanatokea kwenye nchi yetu. Umempa hoja kubwa sana, hoja ya uhai wa mtu. Uhai wa mtu ni kitu chenye thamani sana mno. Kwa hiyo hoja hizi Hakutakiwa tuwape wapinzani waone kwamba serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi ndani yake kuna watu wana entertain kupotea kwa watu, disappearance. Kuna watu wengine wamekuwa abducted, wametekwa. Taifa letu halitaki kufikia hapo. Chama chetu ni chama bora. Nakubaliana na msemo wa ndugu yetu Faris Burhan, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoani Kagera, kwamba Chama cha Mapinduzi kitatawala milele, lakini kwa kutenda haki, uadilifu, utu wa kweli, sio utu wa maneno, utu wa kweli, ndio Chama cha Mapinduzi kitatawala milele. Lakini kinyume na hivyo, hakuna ubaya wowote uliowahi kudumu ulimwenguni. Tafuta ubaya wowote, mwangalie Firauni. Firauni alijiita nani? Akasema ana rabbukumul aala, mimi ni Mungu tena mkuu. Firauni alisema hivyo. Mungu sio Mungu wa kawaida, akasema ana rabbukumul aala, mimi ni Mungu tena mkuu. Yuko wapi leo Firauni? Kwa hiyo tena akasema mimi ninaweza nikaua na nikaweka hai. Akamchukua mtu mmoja akamuua, mwingine akamwacha hai. Yuko wapi? Maana yuko rais leo au kiongozi wa nchi yote Afrika akasema mimi pia ni Mungu, kwa sababu kuna wengine nawaweka hai, wengine nawaua. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba sana Watanzania, nawaomba sana Watanzania na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tudumishe amani, tudumishe amani, tuendelee kuwa kitu kimoja, tuendelee kumheshimu rais wetu wa nchi yetu, tumthamini, tufuate yale mazuri anayotuelekeza, tuheshimu viongozi aliowateua, makamu wa rais, waziri mkuu na wengine wengi sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!